Wale wote ambao wamesoma legal anthropology wataelewa kwamba mambo ya mila, desturi, imani ya dini na itikadi hayataki haraka, yanataka muafaka. Mambo yoyote, na bahati mbaya, kwenye Kiswahili hakuna bahati mbaya. Kuna umuhimu sasa wa vyuo vyetu kufundisha legal anthropology. Huwezi kubadili mila, desturi, imani ya dini na itikadi kwa kutumia sheria peke yake tu. Utakuwa unajidanganya. Mimi natoka katika utamaduni ambao umekuwa na mila si nzuri ya ukeketaji. Sheria ipo, imezuia, lakini kwa sababu bado ni swala la imani na itikadi kwa watu, leo wamelihamishia kwa watoto wachanga. Sasa nazungumza kama profesa wa sheria, ni hatari. Na Mheshimiwa Waitara Chacha, rafiki yangu mkubwa, anajua kabisa kuna mila na desturi za anakotoka leo. Mimi siafikiani nazo, lakini zinahitaji elimu, zinahitaji uelewa. Na ni vigumu sana mtu anayetoka nje ya eneo hilo kuelewa kwamba mapenzi ni pamoja na kipigo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo
Waitara, kaa chini.
nimsihi ndugu Waitara, tukae nje tukutane, na msihi na nimesema hivi kwa masihara haya kwa sababu ni mtu tumeshibana, hawezi kulichukulia tofauti.
Asante
Tutalijadili. Asante.
Mheshimiwa Waziri.